Mambo vipi? Niko na story. Saa tunakumbuka wahenga wa zamani walisema kwamba bwana, siku zote kizuri huwa kinajiuza, yaani sio lazima kijitembeze alafu kionekane ni kizuri. Harmonize kwenye Instagram page yake, ukiingia sasa hivi, ukiingia kwenye Insta story utakutana na story yake ambayo ameipakia. Amechukua ile ngoma ya Alikiba then akaipakia screenshot, akatugaia screenshot, alafu akasema someone favorite song. Ngoma tunayozungumzia ni ya Tommy Flavour pamoja na Alikiba Omukwano ambayo imepakiwa mwaka mmoja ya uliopita nyuma, ikiwa ina viewers milioni 4.6, ikiwa ina likes 42. Tunakumbuka dislike ziliondolewa kabisa kwenye app hii ya YouTube. Unaona? Sasa kiukweli comments zilizopo pale ni 7.7K. Sasa tuachane na hayo masuala yote. Kwa nini nimesema kwamba kizuri siku zote huwa kinajiuza, hakijitembezi? Kwa sababu kibaya kingejitembeza wewe ili kiweze kuonekana. Yaani mtu anatumia effort kubwa kuonyesha kwamba hichi kitu ni kizuri, lakini sisi tunajua tu tukikubali ni kibaya. Harmonize ameonyesha hivyo akasema someone favorite song, tunaamini itakuwa ni mpenzi wake na sio mwingine itakuwa ni Brianna. Lakini ni kwa nini akaamua kuposti? Na tukumbuke tu hichi alichoshare sio cha kwake, wala sio kwamba ni ngoma iliyoko kwenye lebo labda ya Konde Music Worldwide, lakini ni support ameionyesha na ni kwenye lebo ya King Music Record. Sasa watu wanajiuliza why? Unajua Harmonize sometimes ni kweli akifanya hiki tunaweza tukaona okay, Harmonize kama mambo yake hatuyaelewi, kwa sababu pia leo amesitisha utoaji tena wa ile video ya hashtag Bakhresa. Kwa hiyo watu wanaweza kujumlisha jumlisha matukio kaza kusema maybe Harmonize anazingua, hatumuelewi, mbona imeshuka imeteremka, lakini let me tell you kitu kimoja kwamba hiki anachokifanya Harmonize kuonyesha support kwa Alikiba, kuonyesha support na saa nyingine kuposti uhalisia wa jambo, kuzungumza ukweli, ndo dhahiri kwamba ni kweli anamkubali Kiba na sio leo jana kesho na kesho kutwa, lakini anaamini pale unapopita yoyote yule kutoka kwenye King Music Record ukapita kwenye mkono wa Kiba, basi unakuwa ni mwanamuziki na wala sio msanii. Sasa ana appreciate haso, lakini pia aka appreciate na hiyo ngoma, akasema kabisa kwamba someone favorite song means kwamba inaweza kuwa ni favorite song ya mpenzi wake yeye Brianna, ama ikawa ni favorite song labda ya mamake mzazi, ama ikawa ni favorite song ya mtoto wake Zuu. Lakini tunaamini Zuleka bwana hajajua masuala ya nyimbo na kuelewa nyimbo kiasi hicho, lakini tunaamini hii favorite song inaweza ikawa ni ya mama mzazi au ikawa ni ya Brianna, ama ikawa ni yeye mwenyewe anaukubali huo wimbo, maybe ikawa ni dedication kwa mpenzi wake Brianna, ndio maana akawa anaupenda, hatujajua, lakini tumeona tu appreciation zilizoweza kuonyeshwa na Harmonize alivyoweza kuappreciate hicho ambacho ameweza kukifanya kwenye huo wimbo Mkono Muhusika, tumeona kabisa, na ni moja kati ya ngoma ambayo ilikubaliwa sana since and since mpaka sasa hivi. Sasa tuachane na hizo story, nimekusogezea kwamba kizuri cha jiuza jamani, akijitembezi tembezi. Kwa hiyo tumeshaamini kwamba kweli kwenye mikono ya mtu huyu Alikiba huwa anatoa vizuri vyote, na ndio maana tukienda kwa Killy na Cheed bado ni watu katika watu, unaona, na ndio maana watu wengi wanasema kwamba Konde Music Worldwide haijambadilisha wala kumtengeneza Cheed na Killy. Yamkini kawa ni kweli, kwa sababu tayari walikuwa wametoka kwenye mikono iliyo salama. Anyway, tunaendelea na story yetu. After all that, nataka turudi kwenye story, tubaki pale pale kwamba Harmonize alisema atatuachilia ile ngoma leo saa 4 asubuhi. Tumekaa tumeisubiri wewe, tukaisubiri na kusubiri wapi? Haijatokea. Sasa baada ya hayo yote tukaamini okay, let us give time, labda ataipakia muda wote tena. Amna, amekuja kusema kwamba atapakia baada ya kesho kutoka pale Mlimani City kwenye lile tamasha ambalo ameliandaa yeye pamoja na Sick VR, lakini pia na kuwachangia watoto yatima, watoto wa mitaani. Of course tunalielewa lile tamasha na nilikuwa nishakusogezea zile story, na hayo yote yatafanyika siku ya kesho ambayo ni tarehe 20, siku ya Jumapili, na tutajionea mengi. Sasa wewe cha muhimu, wewe unachotakiwa kukifanya, hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube na kutana na notification. Hii inakusaidia wewe ili usipitwe, kwa sababu mastori yatakuwa ni mengi kibao sana na utopitwa kabisa kama utatana notification na utasubscribe channel yetu ya YouTube. Mimi ni DJ Dodo, bye bye.